Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Binadamu alianza kuitumia asali kwa chakula na tiba takribani tangu kuwepo kwake ulimwenguni. Kwa mfano, asali na maziwa viliaminika kama vyakula vya uhai wa binadamu. Vilevile historia inathibitisha kwamba Wamisri walitumia asali kutibu magonjwa mbalimbali. Na pia miaka ya hivi karibuni, matokeo ya tafiti za kisayansi zimebaini kwamba licha ya asali kutumika kwa chakula na tiba dhidi ya magonjwa mbalimbali, hasa yale sugu, uwezo wa kuzuia vitu visiharibike, pia huweza kutumika kama chakula badala ya sukari. Ufugaji wa nyuki umekuwepo kwa miaka mingi, ambapo jamii mbalimbali zimekuwa zikifuga kwa njia ya asili ili kujipatia chakula na kipato. Na sasa ufugaji huo umeendelea kiteknolojia na kibiashara. Hivyo kuna aina mbili za nyuki, wakubwa au maarufu kama nyuki wakali na wadogo. Watu wengi wamekuwa wakifuga nyuki wakubwa kutokana na urahisi wake kuwafuga, tofauti na nyuki wadogo. Hata hivyo, nyuki wakubwa wanaweza kufugwa katika mapori, shambani na hata katika nyumba maalum ambazo hujengwa na kuwekwa mizinga kwa ajili ya kuzalisha asali kisasa. Nyuki wadogo kwanza ni wachache na uzalishaji wao wa asali ni mdogo, japo asali yao inauzwa kwa bei ya juu. Pia majike ya nyuki wadogo wote huzaa, huku madume wakifanya kazi kama nyuki wengine. Uzalishaji wa asali kwa nyuki wadogo hufanywa kwa ushirikiano, na asali inayotokana na nyuki hawa ina aina nyingi sana ya virutubisho kwa kuwa huweza kupata chavua kutoka katika aina mbalimbali za maua. Kutokana na maumbo yao huweza kuingia hata kwenye maua madogo ambayo nyuki wakubwa hawawezi kuingia. Lakini pia eneo linalofaa kufugia nyuki wakubwa ni lenye miti na uoto wenye mimea, iwe ya mazao ya chakula au biashara. Liwe na maji ya kudumu ambayo hutumika kama sehemu ya chakula cha jamii nzima ya kundi la nyuki. Hata hivyo, uoto wa miti yenye kivuli huwarahisishia nyuki katika ubebaji maji kwa ajili ya kupunguza joto, na wanatakiwa kufugwa mbali na makazi ya watu angalau mita 300 na lisiwe na wanyama wafugwao kama ng'ombe, kwani ni adui wa nyuki. Hivyo eneo hilo pia linaweza kurahisisha mawasiliano ya watu wanaohudumia shamba hilo. Nyuki huishi na kufanya kazi kwenye viota wanavyojenga katika magome ya miti, miamba na mapango. Hata hivyo kwa wafugaji wamekuwa wakijenga mizinga ili kuwavutia nyuki ili kuzalisha asali. Aidha, ufugaji wa nyuki unaweza kuwa chanzo kizuri cha kipato cha zaidi kwa wakulima wadogo wadogo. Pia uzalishaji wa asali nchini Tanzania umekuwa ukitegemea sana wafugaji wadogo wadogo wanaotumia njia kama vile mizinga ya magogo au vyungu kwa nyuki wa Kiafrika ambao ni wengi sana kwenye mapori. Hata hivyo, mkulima ambaye anahitaji kufuga nyuki ni lazima awe na uelewa wa mzunguko wa maisha ya nyuki. Anayeanza ni lazima aulize wafugaji wenzake ambao wana uzoefu wa kutosha au kujiunga katika kikundi cha ufugaji ili apate ufahamu zaidi juu ya ufugaji wa nyuki. Lakini pia ni vizuri kutafuta mahali pazuri, salama na penye sifa ya kufugia nyuki. Vifaa vyote vikishapatikana, jambo linalofuata ni kuchagua mahali gani pa kuweka mzinga. Na ni vizuri sehemu hii ikawa mahali ambapo makundi ya nyuki hukusanyika mara kwa mara. Na hebu tuangalie faida za asali katika mwili wa mwanadamu. Na faida ya kwanza, utibu ugonjwa wa mafua. Ugonjwa wa mafua ambao huwakera na kuwanyima watu wengi raha. Hivyo imegundulika na wataalamu kwamba hupungua na kupotea kabisa ikiwa watatumia kijiko kimoja cha chai cha asali vuguvugu iliyochanganywa na robo kijiko cha chai cha mdalasini. Hivyo mtafiti mmoja wa Hispania amethibitisha kwamba aina moja ya dawa ya asili inayofanikisha kuharibu vimelea viletavyo mafua iliyotengenezwa kwa kiwango kikubwa ni asali tu peke yake. Na faida ya pili, huamsha hamu ya tendo la ndoa. Asali inaaminika pia huamsha hamu ya tendo la ndoa kwa wale ambao mambo katika eneo hilo si mazuri. Wanashauriwa angalau kunywa vijiko viwili vya mezani kila siku kabla ya muda wa kulala usiku.
Na faida ya tatu, hutibu mchafuko wa tumbo. Utamaduni wa kula asali pamoja na mdalasini huweza kuondoa mchafuko wa tumbo na utumbo uletwao na gesi, kwa mujibu wa uchunguzi mahususi uliofanywa huko India na Japani kwa miaka mingi. Na pia inaweza kusaidia kukinga kupata ugonjwa wa moyo na kuzuia mkusanyiko wa mtandao wa mafuta kwenye mishipa ya damu kwa kula asali na mdalasini mara kwa mara wakati wa kifungua kinywa. Na faida ya nne, vile vile unaambiwa kuwa asali ni kinga ya mwili. Hivyo kinga ya mwili itaongezeka mara tatu zaidi ikiwa utatumia mara kwa mara asali na mdalasini kwa pamoja, wataalamu wanasema hivyo. Utafiti wa kitiba unaonyesha kwamba asali ina hazina kubwa ya virutubisho na madini pamoja na michanganyiko mingine iondoayo magonjwa pamoja na kinga itolewayo na chembechembe nyeupe za damu. Hivyo husaidia kuzuia magonjwa pamoja na kuharibu vimelea, virusi na bakteria. Hivyo vijiko viwili vya asali iliyonyunyiziwa mdalasini kabla ya mlo huondoa kiungulia pia. Inasemekana kuwa unaweza kuishi hadi miaka 100 ukifurahia maisha bora na madhubuti kwa kunywa kila siku kikombe baridi cha chai iliyowekwa mdalasini na asali. Na faida ya tano, huondoa chunusi na tiba ya ngozi iliyoharibiwa. Asali ni tiba rafiki na asilia kwa watu wenye shida ya chunusi. Ili kutibu tatizo hilo, watafiti wanasema changanya vijiko vitatu vya asali pamoja na kijiko kimoja cha mdalasini na paka kwenye chunusi. Lakini pia asali wanasema inarudisha ngozi iliyoharibiwa na wadudu waharibifu kama dondola, washawasha na hata ngozi iliyopata madhara kutokana na kuungua moto. Hivyo paka asali na mdalasini moja kwa moja kwenye sehemu zilizoathirika na rudia wakati mwasho unapokuathiri, rudia tena hadi uvimbe unapotoweka kabisa. Na faida ya sita, huponya miguu iliyopasuka kwenye visigino. Asali ina uwezo mkubwa wa kupunguza na kuponya miguu iliyopasuka kwenye visigino. Hivyo chukua asali na mdalasini vuguvugu, weka katika miguu au nyayo zilizoathirika baada ya siku ndefu na kazi au baada ya mazoezi marefu. Na pia rudia kila siku asubuhi, alafu osha nyayo zako kwenye maji baridi na vaa viatu, na ukifanya hivyo basi utaona mabadiliko. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya faida za asali katika mwili wa mwanadamu. Na nikukumbushe tu kwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn. Na pia bila kusahau kutusikiliza na kututizama kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.